Oh my God! אימא'לה, אני בדיוק הורדתי את חיים בזה והכטב"ם.
Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi. Taarifa kubwa sana imeweza kutokea ambapo Wahouthi wameweza kufanya shambulizi katika uwanja wa ndege wa Ramon ulioko nchini Israel. Taarifa inasema kwamba vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa droni iliyorushwa kutoka Yemen ilishambulia uwanja wa ndege wa Ramon ulioko kusini mwa Israel katika eneo la jangwa la Negev karibu na mji wa Eilat. Kulingana na taarifa hizo, droni hiyo iligonga sehemu ya jengo la kuwasili kwa abiria na kusababisha moshi mkubwa kuonekana ukitanda juu ya uwanja huo. Mashuhuda walichukua picha na video zilizoenea kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha athari za shambulio hilo. Mamlaka za Israel ziliripoti kuwa mtu mmoja alijeruhiwa kwa kiwango kidogo kutokana na vipande vya mabaki ya mlipuko huo. Baada ya tukio hilo, safari zote za ndege zilisimamishwa kwa muda na mamlaka ya anga ya Israel ilifunga uwanja huo kwa uchunguzi zaidi wa kiusalama. Msemaji wa jeshi la anga la Israel alithibitisha kuwa droni hiyo ilitokea Yemen na ililenga moja kwa moja sehemu ya abiria wa kiraia katika uwanja huo. Shambulio hilo limehusishwa na Wahouthi kutoka nchini Yemen ambao wanaungwa mkono na nchi ya Iran. Wahouthi wamekuwa wakitekeleza mashambulizi ya drone na makombora dhidi ya Israel kama sehemu ya kuonesha mshikamano wao na Wapalestina, hasa kufuatia mzozo unaoendelea kati ya Israel na Gaza. Vikosi vya zimamoto vya Israel viliweza kutumwa haraka katika eneo hilo kusaidia kuzima moto uliosababishwa na mlipuko huo na kuwahudumia waathirika. Jeshi la Israel limesema kuwa uchunguzi unaendelea kubaini ikiwa drone hiyo ilifaulu kuingia bila kutambuliwa au kama ilikuwa na mbinu za kujificha. Aidha, hatua za kiusalama zimeimarishwa katika viwanja vya ndege na maeneo mengine ya miundombinu muhimu kusini mwa nchi hiyo. Shambulio hilo linaonyesha jinsi gani mzozo wa Mashariki ya Kati unavyozidi kupanuka, likivuka mipaka ya moja kwa moja ya vita kati ya Israel na Gaza na kuvutia makundi mengine kama Wahouthi kuingia kwenye mgogoro huo. Wataalamu wa usalama wa eneo wanaonya kuwa hali hii inaweza kusababisha mvutano zaidi, kuongezeka na hatari kwa raia katika maeneo mbalimbali na uwanja wa mapambano ya moja kwa moja. Sasa taarifa hii ni taarifa ambayo imethibitishwa kwa mara ya kwanza kwamba Israel wameweza kupata madhara. Mara chache sana tumekuwa tukiona kwamba IDF imekuwa kikiri kwamba mashambulizi ya Wahouthi kutoka nchini Yemen yameleta madhara makubwa. Sasa hili sasa la Ramon limeweza kuleta madhara makubwa na kusema kwamba lilifanikiwa kufika na halikuweza kudunguliwa kama ambavyo mara zote taarifa kutoka nchini Israel zikithibitisha kwamba makombora ambayo yamekuwa yakitumwa kutoka nchini Yemen na droni zote ambazo zimekuwa zikitumwa na Wahouthi zimekuwa zikidunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya nchi ya Israel. Lakini sasa hivi ni tofauti. Tumeshuhudia hapa kwamba taarifa imesema mwanaume mmoja amejeruhiwa, lakini kuna sehemu nyingine wameandika kwamba kuna mwanaume na mwanamke wameweza kujeruhiwa, watu wawili. Kwa hiyo idadi imeongezeka hapo na kuwa watu wawili. Sasa Wahouthi ni kama vile wamefanya surprise kwa sababu Israel walikuwa wakidhani kwamba wakati wote watashambuliwa kupitia uwanja wao wa ndege wa Ben Gurion, lakini kwa hivi sasa imekuwa ni tofauti baada ya kuonekana hapa kwamba wamelenga uwanja mwingine wa ndege wa Ramon ulio katika eneo la jangwa la Negev katika mji wa Eilat. Eilat pia ni sehemu ambazo kuna bandari huko nchini Israel ambazo zimekuwa zikihudumia katika shughuli mbalimbali za usafirishaji, lakini Wahouthi ni kama vile wameamua kuhamisha direction, wakaamua kupiga katika eneo lingine ambalo halikudhaniwa kwamba lingeweza kushambuliwa. Picha mbalimbali na video zimesambaa mtandaoni kwa kiasi kikubwa sana na bado zinazidi kusambaa zikionyesha kile ambacho Wahouthi wamekifanya katika bandari hiyo ya Ramon. Lakini moja kwa moja jaribio hili linaweza kuleta mvutano mkubwa kuongezeka katika ukanda wa Mashariki ya Kati, kwa sababu ikiwa tayari Wahouthi wameamua kufanya hivi, ina maana Israel inaweza kuja na tishio kubwa. Lakini vile vile Wahouthi wamefanya hivi ni kwamba ilikuwa ni kulipa kisasi dhidi ya viongozi wao ambao waliweza kuuawa, akiwemo Waziri Mkuu Ahmed Ali Rahawi ambaye aliuawa na viongozi wengine wa serikali ya Wahouthi hapo nchini Yemen. Sasa basi, ikiwa Israel tayari imekiri kwamba shambulizi hili ambalo limefanywa na Wahouthi limeweza kufanikisha mlengo na kuweza kupiga katika uwanja wa Ramon kwenye jengo la kukaa abiria, hii inaibua wasiwasi mkubwa kwamba huenda hata rekodi ambayo imetolewa sio hii ambayo tunaishuhudia hapa kwamba ni halisi, labda ni rekodi ambayo imeweza kupunguza madhara ambayo yanawezekana kuleta pressure na hofu kwa raia wa nchi ya Israel. Sasa hivi kama Wahouthi wameanza kuhamisha mashambulizi, kwa sababu tumezoea kuona wakishambulia mara kadhaa kwenye uwanja wa ndege Ben Gurion, lakini hivi sasa wamegusa kwenye uwanja wa ndege wa Ramon kiasi cha kwamba hofu imeweza kuongezeka. Raia wa Israel wanazidi kupata hofu kwa sababu hawajui ni muda gani, saa ngapi na ni lini wataweza kushambuliwa na Wahouthi. Uwanja huu wa ndege kwa hivi sasa umeweza kufungwa ili uchunguzi uweze kufanyika kwa kina zaidi juu ya droni hii ambayo ilitumwa moja kwa moja kutoka nchini Yemen, kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel haikuweza kutambua droni hiyo au ilikuwa ni droni ya kujificha, ili basi waweze kuwa makini katika nyakati zijazo. Mara kadhaa Wahouthi wamekuwa wakionekana kwamba wakishambulia kupitia makombora aina ya Palestine 2, lakini kwa hivi sasa imekuwa ni tofauti kidogo baada ya kuweza kutumia droni ambayo bado jina lake halijawekwa wazi mpaka hivi sasa, lakini bado kiwango cha mashambulizi ambacho wamekifanya Wahouthi hakijawekwa wazi, lakini vile vile hata umbali kutoka nchini Yemen na hadi ulipo uwanja wa Ramon bado haujawekwa wazi, lakini inaonekana ni droni ambayo ina uwezo wa kusafiri masafa marefu, lakini vile vile kushambulia kwa usahihi mkubwa zaidi ambao unaweza kuleta madhara makubwa ikiwa droni hii tayari imeweza kuleta madhara makubwa. Lakini msemaji wa jeshi la anga la Israel amethibitisha kwamba droni hiyo ilitokea nchini Yemen na kusema kwamba uchunguzi wa kina unafanyika kwa hivi sasa ili kuweza kubaini kiwango cha droni hiyo, lakini vile vile ni kwa jinsi gani ambavyo droni hiyo imeleta madhara makubwa katika taifa la Israel. Vita vya Gaza vikiwa vinaendelea kwa hivi sasa, huku vita vingine kwa upande wa pili vinaendelea vya chini chini baina ya Israel na Wahouthi, kwa sababu kiwango cha mashambulizi ambayo wanashambuliana kati ya Israel na Wahouthi mara kadhaa yamekuwa ni mashambulizi ya kushtukizana, sio yale mashambulizi ya moja kwa moja ya day to day, yani kila siku wanapigana. Hapa imekuwa ni vizia ni kuvizie. Israel atashambulia leo, atakaa wiki mbili, atakuja kushambulia tena, lakini Wahouthi watakaa siku mbili tatu, watashambulia tena, watapumzika, watakuja kushambulia tena. Lakini hapa katikati walizidisha kiwango cha mashambulizi kwa kuweza kushambulia mara zote katika wiki nzima. Sasa ikiwa hofu inazidi kutanda katika Mashariki ya Kati na jeshi la Israel IDF likiendeleza upelelezi wake dhidi ya hiki ambacho kimefanyika na Wahouthi nchini Yemen, sina shaka tukashuhudia ripoti ambayo ni ya kusikitisha sana, kwa sababu shambulizi hili limelenga katika jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Ramon. Sasa mtazamaji wa Zone Media, bado waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu hajaja kuzungumza, lakini vile vile hata msemaji wa jeshi la Yemen Yahya Saree hajatoa taarifa yake rasmi, na ndicho ambacho tunakisubiria hapa ili aelezee ni kwa jinsi gani mashambulizi hayo yameweza kulenga nchini Israel, lakini vile vile yametumia droni aina ya aina gani, lakini vile vile kiwango cha umbali kutoka nchini Yemen hadi kufika uwanja wa ndege wa Ramon. Aje atuelezee kwa kina ili tuje tukupatie uchambuzi wa kina dhidi ya shambulizi hili ambalo limekuwa baya zaidi katika nchi ya Israel mwishoni mwa wiki hii, siku hii ya leo ya Jumapili. Cha msingi kabisa ni kuweza kukaa karibu na sisi kwa kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Utakuwa nami muda wote hapa Victor Moshi katika utangazaji, lakini vile vile usisahau kuwa karibu nasi kila siku.